Ni mchezo ambao unakwenda kubeba taswira mbili tofauti. KenGold wakipambana kujinasua kutoka chini, Young Africans wakitaka mwendelezo wa kuwa kutafuta kurejea kileleni tena, maana walikuwepo wakaondoshwa na sasa wanatamani kurejea tena. Lilian Mukuru.
Ya, ni mchezo ambao una taswira mbili tofauti kwa sababu ukitazama kila timu ina hitaji lake katika mchezo huo. Young Africans hitaji lao kubwa ni kurejea katika kilele cha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku KenGold taswira yao kubwa ni kuweza kupata alama tatu kujinasua kule chini. Ukitazama points ambazo wako nazo ni chache sana na wanahitaji kuendelea kupanda, na nimemsikia afisa habari anazungumza kuhusu alama 42. Ukiangalia na idadi ya mechi ambazo wako nao, maana yake anatakiwa ashinde mechi zote 14, yani 100% win kuweza kupata hizo alama 42, na moja ya mechi hiyo ni dhidi ya Young Africans.
Ashinde mechi zote 14.
Ukitazama on the pitch, Young Africans ni bora kuliko KenGold. Kwa sababu gani? Kuangalia na matokeo, aina ya wachezaji ambao wako Young Africans, pia hata na benchi la ufundi ambao liko Young Africans. Tunaona KenGold wameongeza kocha mpya ambaye amekuja dirisha dogo. I believe kapata muda na wachezaji ambao wapya, wamefanya injection ya wachezaji ambao wenye experience ya ligi yetu, ambao wana historia kubwa na ligi yetu, wamecheza kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano mtu kama Kelvin Yondani, huyu ni mkongwe, ni mchezaji ambaye cha kwanza anakumbuka na vingi sana katika soka letu. Tunaona Bernard Morrison, yes, wanawezekana kuwa wamefanya injection ya wachezaji. Je, hii injection ya wachezaji walioifanya inaweza kuwa imepata nafasi katika hichi kipindi kifupi cha maandalizi, hasa ukiangalia jinsi Young Africans walivyo. Young Africans wanaingia katika mchezo huu tangu ligi imesimama mpaka ligi kurejea, wacheza michezo hii minne. Maana yake wao wana momentum ya game tayari, kwamba wamepata nafasi ya dakika takriban zisizopungua 180, basi dakika takriban 400 plus ambazo wamecheza. It's added advantage kwao compared kwa KenGold. Inawezekana wamecheza mechi za kirafiki, ila kuna tofauti kubwa mechi ya kirafiki na mechi ya mashindano.